Angalia Al Kheri Online TV.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa kweli nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwamba asubuhi ya leo tumeweza kukutana. Manake hili la kukutana si jambo dogo. Kasema Sheikh Basuta pale kwamba zile birthday siku moja moja ndio umri unapokwenda, lakini aliposema lile nikakumbuka kwamba kifo kitakuja baktatan, yani haraka kabisa, wala hutajua kimekujaje. Sasa mimi nina mgonjwa binti yangu India, na kiasi kama mwezi hivi lilikuja wazo kwamba wajua hawa wako India, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akanichukua mimi, maisha yao yatakuwaje hawa watu? Kwa hiyo kila siku nafikiria mimi, inawezekana leo siku yangu ya mwisho, inawezekana leo kwa siku yangu ya mwisho, na hilo ndio jambo ambalo sisi sote lazima tulikumbuke. Sasa TAMPRO kama alivyosema Dr. Pazi imeanzishwa 97, 1997, miaka 27 iliyopita. Miaka 27 si michache, mingi sana. Kwa hivyo kwa kweli ni taasisi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kiasi, si sana lakini kiasi. Na kutokana na mazungumzo haya leo, mimi nafikiri TAMPRO mpaka sasa hivi ina survive, yani inaweza kujihimili yenyewe, lakini haijaweza kuthrive. Kuna tofauti kati ya surviving and thriving. Sisi tuna survive lakini hatujafika kwenye thriving. Lazima tujitahidi tufike kwenye thriving. Kwa nini hatujafika kwenye thriving? Mambo ndio haya yaliyozungumzwa. Kwanza ni hilo alisema Maalim Chia hapa kwamba watu wengi Waislamu hawataki kujihusisha na mambo ya Kiislamu, hasa waliosoma soma kidogo. Inaonekana Uislamu ni mambo ya nyuma nyuma kidogo, kwa hiyo si mambo mazuri sana kujihusisha nayo. Sasa ni lazima TAMPRO ifanye kazi ya kuhakikisha kwamba hawa wote wanatafutwa mmoja kwa mmoja ili tuwaingize katika shughuli hii, kwa sababu passive membership haitusaidii sana. Tunahitaji active membership, watu ambao watatufanyia kazi. Hilo moja. La pili, kazi yake nini TAMPRO? Mimi na kitu kimoja tu muhimu ambacho nafikiri TAMPRO inahitaji kufanya au imefanya au itabidi ifanye kwa bidii zaidi. Kwa neno la Kizungu inaitwa intermediation. Intermediation. Yaani sisi ni wataalamu. Katika nchi nyingine ni watu wa kati, ni watu wenye kipato cha kati, si maskini wala si matajiri. Hilo ni kwa ujumla wake. Inawezekana katika sisi kuna watu ambao wanahitaji kupewa zaka kwa sababu ya changamoto fulani fulani, lakini kwa ujumla wake ni watu ambao tunaweza kusema ni middle class, watu wa kati. Na kwa namna hiyo wanaweza kuunganishwa na hawa wa chini na kuunganishwa na hawa wa juu. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo mimi nafikiri TAMPRO ilitakiwa kufanya ni hii ya intermediation. Sasa matatizo makubwa, na mimi nafikiri flagship ya TAMPRO ni TAMPRO SACCOS. Kwa kweli mimi naikumbuka TAMPRO kwa ajili ya TAMPRO SACCOS. Ni katika SACCOS ambazo kwa kweli zimekaa muda mrefu sana na zimeweza kustahimili pamoja na changamoto nyingine za SACCOS nyingine, hii imestahimili na imekaa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi TAMPRO SACCOS ni katika successful organization. Sasa mabenki yanapata shida sana katika mambo haya ya kukopeshana. Tumetoa 13 billion eh?
Yes.
Hela si ndogo, ni hela nyingi hizo. Ingawa kwa kweli katika benki 13 billion anaweza kupewa mtaji huyu mmoja tu. Katika mabenki 13 billion mteja mmoja anaweza kupewa pesa hizo na benki wala isipate shida yoyote. Lakini sisi miaka yetu yote tumetoa 13 billion. Alhamdulillah imesaidia kidogo. Lakini mabenki yanapata shida ya kitu fulani. Zamani tulisoma inaitwa moral hazard. Moral hazard ni kwamba wewe unakwenda benki kukopa, benki itakupa wewe pesa, lakini benki haijui wewe utafanyia nini zile pesa. Makaratasi anasema utawekeza katika hiki na hiki na hiki, lakini si lazima kwamba uchoandika katika karatasi ndicho utakachofanya. Sasa kwa sababu wewe ndio utakayeamua utafanya nini zile pesa, inaitwa moral hazard. Yaani wewe ukifanya ambacho sicho ambacho kiko pale, benki itapata shida kwa sababu alichoandikiwa sicho ambacho kitakachotokea. Na hiyo ndio tatizo kubwa sana katika mabenki yetu, na ndio maana siku zote unaona riba inapandishwa juu, kwa sababu gharama ya benki huenda nayo itakuwa kubwa zaidi. Sasa.
Sasa sisi kama Waislamu hili tatizo tunaweza tusiwe nalo kabisa, kwa sababu kwanza tuna misikiti na Waislamu lazima waende misikitini. Kwa hiyo imamu wa msikiti amjue mtu wake, na hilo ndio la mwanzo ambao hatulifanyi sawa sawa. Yaani sisi kama TAMPRO katika misikiti yetu mingine ambayo tunaiweza, tuhakikisha kwamba imamu anawajua watu wake wote. Akiingia mtu fajiri, bwana wewe unakaa wapi? Hebu twende nyumbani kwako. Una watoto wangapi? Una wake wangapi? Yaani kama census ya kila msikiti wa Waislamu. Sasa najua hili jambo ukilizungumza hapa, bwana serikali na nini? Hapana. Sasa tujalie tumepewa zaka sisi, tunatakiwa tuzigawe zaka. Utazigawaje zaka kama huwajui watu wako? Lazima kuwajua watu katika misikiti yetu yote. Na tukianzia Dar es Salaam, kuna watu wameanza Kigamboni, najua wamefanya na imefanikiwa. Kwa hiyo sote tujitahidi kuhakikisha kwamba tuna census ya watu katika misikiti yetu. Ukishakuwa una census, maana yake ni kwamba msikiti unaweza kumsimamia mtu. La pili katika Uislamu ni personal guarantee, kwamba bwana wewe nani atakuchukulia dhamana kwamba mkopo utaurudisha, tafuta watu watatu wanaokujua vizuri. Sasa ukishakuwa una imamu anayemjua mtu, una wadhamini watatu, ukampa mtu mkopo, anasema atafanya kitu kadhaa kadhaa kadhaa. Kwanza utauliza hii shughuli anaijua? Atakwambia anafanya shughuli hii bwana, ana mashine yake ya juisi ya miwa huyu mtu, kwa hiyo anataka imechoka choka, anataka mashine nyingine ile aendelee kufanya shughuli ile ile. Labda mtaji wenyewe shilingi labda milioni 1, milioni 1.5, tutampa. Halafu wateja ni wale wale msikitini na wadhamini wapo, watamwangalia kila siku. Kwa hiyo utaona ile moral hazard kwetu sisi itakuwa ndogo kidogo. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kutoa mikopo katika namna ambayo itakuwa stahimilivu na tunaweza kurudisha ile mikopo katika muda ambao ni stahili. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo nafikiri ni muhimu tukalifanya sawa sawa. Lakini intermediation haishii katika mikopo tu peke yake. Nilikuwa naongea na balozi hapa. Eneo ambalo kwa kweli Waislamu wengi wamo ni uvuvi na kilimo. Uvuvi na kilimo. Tujalie uvuvi. Serikali imefanya nini katika uvuvi katika nchi hii? Hakuna. Nimeona juzi kuna vizimba huko Mwanza kwenye WhatsApp. Si umeona rais alikuwa anaonyesha vizimba kule.
Ndio.
Basi. Lakini watu wanavua hapa miaka nenda miaka rudi. Lakini teknolojia inayotumika ni ile ile feudal mode. Wanatoka watu 30 na boti moja, wanakwenda kaa, wakirudi asubuhi wanauza, wanapata 60,000, watu 30 wagawana 60,000 shilingi ngapi? Ha? 2,000 mbili. Sasa 2,000 inasaidia nini? Haya wameuza 200,000 watu 30 hao, si 7,700 tu. Kwa hiyo utaona maisha yao yatakuwa dhaifu kila siku kwa sababu hawajawezeshwa katika teknolojia ya uvuvi. Sasa ni katika mambo ambayo tungeweza kufanya vile vile, kwa tafuta wataalamu wenzetu wa nchi nyingine ambao wanaweza kutengeneza fiber boat nzuri, ikawa na freezing facilities nani, wakapewa nyavu sawa sawa, wakawa wakienda wanaweza wakaa siku tatu wakusanya samaki wa kutosha. Wakija tunawatafuta wale jodari wakubwa. Nyuma jodari, unajua Japani jodari sasa hivi kilo moja dola 18. Kilo tujalie jodari ana kilo 10 ni dola 180. Shilingi ngapi hizo? 180 mara tatu
540, 540.
500,000 hivi. Tujalie 500,000. Sasa jodari wa kilo 10 feri unamnunua shilingi ngapi? Hafiki laki, hafiki. Sasa unaona value addition, yani ukimuuza hapo utapata laki, ukimpeleka Japani 500,000. Sasa kumpeleka Japani ni logistics, lazima kujipanga, natokaje samaki hapa afike Japani. Kwa hiyo lazima awe frozen akiwa baharini, awe frozen akiwa ndani ya mtumbwi, awe frozen akitua, awe frozen kabla ya kufika airport, na tupate market Japani, mtu apokee kwa ajili ya kumuuza kule. Sasa hiyo kazi ni intermediation, ni kazi ambazo wataalamu wanatakiwa wafanye. Hayo ni mambo ambayo tungeweza kufanya kama tukijipanga. Mwenyewe anasema Bwana Msuya, mkao wa ushindi. Mkao wa, yani tulivyojipanga panga sasa hivi si katika mkao wa ushindi. Tumejipanga katika mkao ambao hatuna uhakika kama tutashinda. Tumekaa kaa tu, lakini tukijipanga katika mkao wa ushindi, jambo kama hilo tunaweza kulifanya. Mimi nilikwenda Arusha kiasi miaka 10 iliyopita. Kuna taasisi moja nilikuwa naifanyia tathmini, halafu nikakuta katika mambo yao iko taasisi inaitwa World Vision.
Sasa World Vision kule ilikuwa inakusanya mboga mboga kutoka vijijini na kuleta Arusha mjini kwa magari yao. Kwa hiyo vinachukuliwa vitu kwa bei ya chini kule, vinaletwa Arusha mjini, vinauzwa kwa bei ya juu, halafu wale wakulima kule wanapelekewa faida yao. Unaona kabisa kwamba hii taasisi inatusaidia sisi kama wakulima, na hilo pia ni intermediation, pia nini intermediation. Kwa mfano tujalie, mimi nakaa Morogoro, Morogoro kuna wakati tunanunua viazi shilingi 700 kwa kilo. Shilingi 700 kwa kilo. Hapa Tegeta 1400 mpaka 2000 siku nyingine. Ni kiasi tu ya kuhakikisha kwamba kuna fuso inatoka Morogoro ikija Dar es Salaam iende katika maeneo ambayo mahitaji yapo, wanauziwa watu kwa bei nzuri, halafu faida narudi kule Morogoro. Sasa hilo ni katika agriculture yote. Uzungumzie maharage, zungumzia viazi, nyanya, kila kitu. Almuhimu ni kwamba TAMPRO ingeweza ikatengeneza kwa mfano model grocery. Sio nikisema grocery watu wanafikiri ni zile sehemu ambazo watu wanakwenda kunywa pombe. Grocery ni eneo ambalo unaweza ukapata matunda matunda, na kuna benches zinatengenezwa kabisa. Na ukiingia hata kwenye internet angalia benches for grocery. Inatengenezwa ile, tunatengeneza kwa modo tu 10. Tutaziweka katika maeneo fulani ya Dar es Salaam 10 itakuwa na sehemu za kuweka matunda kadhaa kadhaa kadhaa. Haya matunda yatoke nje yaletwe Dar es Salaam yauzwe. Sasa tunawawezesha watu kufanya namna hiyo, halafu tunawaunganisha na wakulima, biashara inakuwa vizuri zaidi. Sasa hiyo ndio intermediation na faida inapatikana katika mambo haya. Kwa hiyo utaona tunachosema hapa ni kwamba TAMPRO ingie katika biashara na uwekezaji, biashara na uwekezaji, na hilo linahitaji mtaji. Linahitaji, kama mtaji wetu ni kiingilio cha wanachama, hii shughuli hii hatuwezi kufanya. Maana yake ni kwamba lazima tujipange kuhakikisha kwamba kama alivyosema wakati ule, ianzishwe idara ya mambo hayo tu, na watafutwe watu ambao labda wametoka benki, tuwaweke hapo wafanye kazi hiyo, na tuwatafutie mtaji, tuwatafutie. Sasa mtaji unaweza kufanya recapitalization, kwamba TAMPRO inahitaji mtaji mpya kabisa kwa ajili ya shughuli hii, tunataka kila mtu awekeze milioni moja moja. Wakipatikana watu 100 milioni moja moja, that's 100 million. Inaweza ikaanza kazi, au sio bwana? Na ikifanyika vizuri watu watavutiwa, na huenda labda baadaye tukasema bana, hii tuwaite taasisi zingine zingie, benki za Kiislamu kadhalika na kadhalika waingie, na ndio taasisi inavyoweza kukua. Kwa hilo jambo la intermediation katika maeneo hayo ya biashara ni jambo ambalo ni muhimu sana kuhakikisha tunalifanya. Sasa mimi kwa kweli sikuwa nimejitayarisha sana kuzungumza leo, lakini nataka kusema hili eneo la mwisho kwamba sisi faida gani tunatakiwa tuielekeze katika jamii yetu, sisi mmoja mmoja, lakini vile vile sisi kama taasisi ya TAMPRO. Kuna mambo kadhaa. La kwanza, kabla sijazungumzia hili, nimeandika hapa nukta moja, Azam Pay. Azam Pay ni jambo ambalo nimelikumbuka kwa sababu kuna wakati mimi nilifikiri kwamba mama ntilie wa Dar es Salaam wana shida kubwa sana ya mkopo. Yaani wanapata shida sana ya kukopeshwa pesa kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Na niliwahi kuongea na bwana mmoja akaniambia, sikiliza profesa, mimi naweza kusaidia kuwapa mkopo hawa kina mama na nitawapa na mabenchi, na kwa sababu sisi tunazalisha unga, mchele na kila kitu, nitawapa na mtaji, lakini lishughulikiwe ile jambo likae sawa sawa. Nikatoka mimi mpaka feri pale. Zamani wakati nasoma chuo kikuu nilikuwa nakula feri mimi. Kwa hiyo nikaenda mpaka feri pale. Nikamtafuta mwenyekiti. Habari za asubuhi dadangu, nzuri. Naomba, una wanachama ngapi? Na wanachama kadhaa zaidi ya 200 hapa. Waitwa nani? Mgala. Katibu wako naye hivyo hivyo. Jamani, nyinyi hamna shida hapa ya mtaji? Akanambia kwa kweli hapa shida ya mtaji hatuna, kwa sababu asubuhi tukija tunakwenda dukani tunakopa, na jioni tukishamaliza kuuza tunalipa hela ya dukani, kilichobaki ndio faida yetu. Kwa hiyo kama umeweza kuuza chakula chote, faida utakuwa nayo. Kama umeshindwa kuuza, utakichukua chakula kile utakwenda nyumbani, watakula watoto. Kwa hiyo kesho yake kama ilikuwa umebakiza chakula kingi utapata hasara. Kwa Hiyo tatizo ni hilo, lakini mtaji si tatizo kwetu. Nikatoka feri nikaenda Stereo Temeke, same situation. Kwa hiyo nikaona kwamba si tuna mtihani kwamba watu wetu hawamo katika uongozi wa vitu vyao, kwa hiyo ni watu wa chini chini kidogo. Kwa hiyo nikasema hili jambo litanishinda kwa sababu, kwa hiyo nikaliacha. Lakini nikakumbuka hii Azam Pay. Sasa mimi nilikuwa India kiasi mara tatu miezi minne iliyopita, na nimefika mahala nikaona mtu anauza madafu na ana inaitwaje hii lipa kwa M-Pesa ya India pale pale kwenye madafu. Kwa hiyo unakula dafu, simu yako una click pale, analipwa. Kwa hiyo mimi nikasema hili jambo tunaweza kulifanya Dar es Salaam kwa involve Azam Pay, tuambie bwana hawa wantilie waambieni waweze kupokea pesa kutumia Azam Pay, lakini na nyinyi muwafanyie msaada waweze kufanya biashara zao vizuri, na nyinyi mtapata some data ya watu wanaolipa kwa Azam Pay, halafu huenda biashara yenu itakuwa nzuri zaidi. Kwa hilo nikasema labda nitalitazama vile vile. Lakini hili la kitu gani tutafanya sisi kufaidisha jamii yetu, kuna mambo manne nimeandika hapa. Mwanzo ni hili alilosema shekhe hapa, mafunzo, education. Kwa sisi kama wataalam tuhakikishe kwamba tunawaelimisha wengine kuhusu mambo tunayojua sisi. Kwa hiyo kama wewe ni daktari wa binadamu, fanya unaoliweza katika jambo hilo. Fanya unaoliweza katika jambo hilo. Kama ni kuwahimiza watu usafi, upishi mzuri, chakula kama anavyosema ndugu yetu Profesa Janabi. Watu lakini ni jambo muhimu sana, mimi nalitilia maanani sana. Watu wanaweza kufanya mchezo mchezo, lakini kwa kweli kwa umri ukifikia, achana na wanga. Kidogo sana waweza kula, lakini kula sana mboga mboga za majani zilizopikwa na mbichi, na kula protein pia vile vile, wanga kidogo sana. Ile jambo linasaidia kweli, maisha yanakuwa mazuri zaidi. Of course Mwenyezi Mungu ndiye anajalia vitu vyote hivyo, lakini chakula ni muhimu. Na inasema kwamba sisi tule theluthi moja chakula, theluthi moja maji, theluthi moja hewa. Sasa ukifanya namna hiyo huwezi kuwa umekula sana, lazima uwe unakula hushibi wala huwi na njaa. Ukishakuwa na sunna hiyo, kesi upati kubwa. Kwa hiyo mazungumzo ya Nabi ni mazuri kwa namna hiyo. Lakini kama daktari, elimisha watu kuhusu vitu vya namna hiyo. Hilo la kwanza la kufanya kila mmoja wetu, lakini sisi vile vile kama taasisi tuelimishe watu. Utaelimisha vipi watu? Kama nyumbani kwako una fursa kidogo, fanya study cycle. Wewe unawajua wenzako wawili watatu katika mtaa ambao labda ni wasome kidogo, wakusanye, waambie jamani, njooni nyumbani kwangu Jumapili alfajiri, baada ya alfajiri tutafanya study cycle hapa, mtafute mwalimu aje asaidie. Wengi katika sisi hatujui kabisa Kiarabu, na katika vitu vya kujifunza kama unaweza sasa hivi ni kujifunza lugha ya Qur'ani. Kwa hiyo jifunze Kiarabu, tafute mwalimu ambaye anajua Kiarabu. Kila siku Jumamosi na Jumapili aje nyumbani kwako, mwanze study cycles. Hilo la education muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu sisi ni taasisi ya professionals, na kwa sababu tuna elimu basi tuhakikishe kwamba elimu hii inawafikia wengine, ile ya kwetu wenyewe, lakini hata kusababisha kwamba wengine wapate elimu za jumla vile vile. Hilo la mwanzo. La pili, motivation. Yani lazima kuwa motivate watu wengine. Kwa hiyo umepata fursa ya kuongea na watoto wa form 1, form 2, usivuke fursa hiyo, nenda kazungumza na watoto, kwa sababu watoto kwa kweli kumbukumbu zao ni kubwa sana. Mimi namkumbuka mtu ambaye alikuja wakati niko form 5, Shaikom. Hakuwa na mambo ya maana sana ya kusema, alikuwa mlokole. Lakini wajua alisema sentence moja mpaka leo naikumbuka, anasema God has a plan for you. God has a plan? Have you got a plan for God? Ndio swali lake ilikuwa hilo, kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango na wewe. Je, wewe una mpango na Mungu? Sasa halikuwa kwa staili yake au mazungumzo yake ya kilokole, hakuwa na mambo ya maana ya kusema, lakini lile limekaa kichwani kwangu, kwa sababu ukiwa kijana kichwa chao kinashika vitu vizuri sana. Kwa hiyo fursa ya kuzungumza na watoto wa shule ni fursa nzuri sana. Mimi nataka kuasa ndugu zangu, ukipata fursa nenda katika shule, zungumza na watoto, watalikumbuka jambo hilo na watasema mzee fulani alikuja wakati fulani tukazungumza naye.
Na hilo litakaa katika vichwa vyao vile. Kwa hiyo motivation very critical. Si tu watoto wa shule, hata sisi wenyewe kwa sisi wenyewe. Jana kuna mtu kanambia, sina hakika kuhusu hilo jambo, kuna waziri mmoja ameanza kwenda, Muislamu ameanza kwenda kanisani kwa sababu anataraji katika miaka 5 ijayo ataingia katika kinyang'anyiro na kule ana fursa kubwa zaidi kuliko akiwa upande wetu huu. Sasa kama kuna anayemjua, simtaji jina, kama kuna anayemjua na yuko karibu naye, ndio kazi ya kufanya wewe kumfuata, ambaye anaangalia kuna short term benefits lakini zina gharama kubwa sana huko mbele. Sasa angalia huko mbele, si sasa hivi peke yake. Sasa hiyo ndio katika motivation, kummotivate mtu awe strong as a Muslim ili awe mfano bora kwa watu wengine. Na jambo la mwisho ni integration. Integration ndio hii tunaoifanya hapa, kwamba tuhakikishe maisha yetu yanaingiliana. Kwa hiyo pale unapoweza kukutana na watu katika nafasi yoyote ile, ingiliana nao, zungumza nao, fanya mazungumzo, inshallah huenda akapatikana faida katika mambo hayo inshallah. Sasa hayo ndio yalikuwa mambo machache ambayo nilikuwa nataka kusema asubuhi ya leo, na kwa kweli nashukuru sana kwamba tumepata fursa hii ya kuzungumza, na Mwenyezi Mungu akijalia, mimi popote ukinisimamisha tutazungumza bwana. Popote bana, na jambo kadhaa kadhaa tutazungumza. La mwisho kabisa kabisa hili katika zile fursa, kwa sababu mimi nakaa Morogoro naliona hili, na Dr. Indonesia, Malaysia ni watu wa spices. Morogoro kuna vanilla, Morogoro kuna cloves. Cloves ni nini kwani? Karafuu. Morogoro kuna karafuu. Morogoro kuna pilipili manga. Morogoro kuna mdalasini. Na actually the best cinnamon in the world ni ile ambayo iko Morogoro. By research. Wanasema the best cinnamon in the world ni ile ya Morogoro. Lakini Morogoro hakuna anayejua kama inazalisha vitu hivi. Tatizo kubwa ni kwamba hivi vitu na cardamom. Cardamom pia iko Morogoro. Kwa vitu vitano hivi. Spices zote tano ziko Morogoro. Lakini tatizo kubwa la Morogoro ni curing process. Wajua hivi vitu vinahitaji kukaushwa. Sasa iliki pale inawekwa juani, ukiweka juani iliki inageuka kutoka kijani na kuwa nyeupe. Sasa iliki nyeupe bei yake ndogo sana. Ukiweza kuikausha iliki ikabaki kuwa kijani, bei yake nzuri sana, mpaka 70,000 kwa kilo. Actually ukienda sasa hivi Shoppers 35,000 half a kilo. Nusu kilo 35,000 Shoppers. Kilo moja 70,000. Ile nyingine inakuwa karibu 10% hiyo pale. Sasa tunahitaji nini kufanya curing ya cardamom? Ni kitu kidogo sana, hydration machine. Ndio vitu ambavyo TAMPRO inatakiwa kufanya kwamba hebu tafutie hydration machine kutoka Uturuki, tuna partners Uturuki watusaidie kupata kitu hiki, tukakiweka Morogoro, tukafanya curing ya ile nini, tuka brand ile bana, hii ni TAMPRO product halal, ikaenda katika nchi nyingine. Kile ambavyo nimevitaja viko Morogoro pale. Ni jambo dogo sana kufanya. Yani in terms of capital unazungumzia maybe maximum $30,000 maximum, kila kitu hapo. Hydration machine, packaging na kila kitu unafanya, unapeleka, na soko lipo. Mimi mwaka jana nilimpata mtu yuko Ujerumani, alikuwa anataka vanilla kilo moja euro 2316, kilo moja euro 2316. Sasa pale Morogoro tujalie kilo 3 za vanilla mbichi zitatoa kilo moja, na kilo moja pale shilingi 30,000. Kwa hiyo laki, unatumia laki vanilla mbichi, ukifanya curing tu kwa curing box kwa wiki mbili unapata euro 2316, na wako watu wa kununua Ujerumani. Kwa nini tusifanye kazi kama hizo? Hivyo ndio vitu ambavyo ndio nasema intermediation inshallah. Na tukifanya vizuri katika mambo haya, wala hatuhitaji ku raise capital popote vile, kwa sababu mtaji tutakuwa nao wenyewe inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.